Wanafunzi wawili wa shule ya msingi Bulola A wamefariki dunia mara baada ya kupigwa radi wakiwa nyumbani kwao katika mtaa wa Bulola A, kata ya Buswelu, wilaya ya Ilemela, mkoani Mwanza. Akizungumza mwenyekiti wa mtaa huo amebainisha kuwa waliofariki ni Rebalatus Benedicto mwenye umri wa miaka 13, mwanafunzi wa darasa la 5, na Edson Michael mwenye umri wa miaka 8, mwanafunzi wa darasa la pili. Wawili hao walipatwa na umauti majira ya saa 8 mchana wakati wakiandaa chakula cha mchana wakiwa nyumbani kwao.
Watoto hawa kwa majina na maisha yao walikuwa ni wanafunzi wa shule ya msingi Bulola A ambayo iko ndani ya mtaa wetu wa Bulola A, na ni wanafunzi wawili waliokutwa na hili tatizo. Mmoja anaitwa Liberatus Benedicto Nkundambi darasa la 5 na Edson Michael Mwasi darasa la 2, wote wa shule ya msingi Bulola. Na janga hili limewakuta tarehe 7 ya Agosti 2025. Kwa sasa baada ya kuwasiliana na vyombo vya ulinzi na usalama kupitia ofisi ya mkuu wa wilaya ambaye ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya yetu, tulipata msaada kutoka jeshi la zimamoto na vyombo na jeshi la polisi, na walifika kwenye eneo la tukio wakiambatana na mkuu wa wilaya na wakaweza kufanya uchunguzi wa awali. Baada ya hapo waliweza kuichukua ile miili ya wale watu na kwenda kuihifadhi kwenye hospitali ya Sekou Toure. Kwa hiyo tunavyozungumza na nyie ndugu waandishi wa habari, mpaka sasa hivi wale vijana wetu wawili waliokutwa na mauti jana kutokana na tukio la kupigwa radi tayari wamehifadhiwa kwenye hospitali yetu ya mkoa ya Sekou Toure kwa ajili ya kusubiri utaratibu mwingine wa mazishi. Kutokana na hali ya hewa iliyotokea kuonyesha kuna dalili ya mvua, lakini kwenye eneo letu hili tulipata manyunyu tu, haikuwa mvua ambayo inaweza kusitisha shughuli mbalimbali za kijamii ikiwemo maisha ya kawaida ya kila siku. Kwenye familia hii ambayo mpo hapa ndipo walikokuwa wale watoto wakiendelea na maisha yao ya kawaida. Wale watoto ambao wamekutwa na haya mauti, mmoja ni wa darasa la 5 na mmoja ni wa darasa la 2, hawakuweza kuhudhuria masomo yao kwa siku ya jana kwa sababu wao sio madarasa ya mitihani kulingana na ratiba ya madarasa ya mitihani ndio yalipaswa kuwa shule. Kwa hiyo walibaki nyumbani kuendelea na maisha ya kawaida ya nyumbani. Kwenye hayo majira ya saa 8:30 wakati tukio linatokea, walikuwa wakiandaa chakula cha mchana kwenye mafiga yale pale yaliyoko pale, ndipo hilo tukio likatokea la radi ya ghafla na kuwakuta wakiwa pale na wakapoteza maisha wakiwa kwenye eneo hilo. Na bibi yao ambaye mlikuwa mnaulizia habari zake anaendeleaje, pia alikuwa jirani nao, lakini kwa sababu ya mshtuko wa tukio lenyewe hakuweza kutambua nini kimetokea. Kwa hiyo na yeye akapata madhara ambayo yalitokana na tukio husika, na jitihada za haraka zikachukuliwa kuweza kumfikisha kwenye kituo chetu cha Buzuruga cha afya kwa ajili ya matibabu. Na kwa kweli naomba nichukue fursa hii kwa dhati kabisa kuwashukuru viongozi wetu wote kwa sababu waliitikia mawasiliano yetu ngazi ya mtaa na kuweza kufika kwenye eneo la tukio kwa wakati. Akiwepo mkuu wetu wa wilaya alihudhuria kwenye eneo hili kwa wakati na alikutana na wananchi wa mtaa wetu huu waliopata nafasi ya kuhudhuria kushuhudia tukio lilivyotokea, na OCD pia alikuwepo na viongozi wa jeshi la zimamoto, na kuweza kuchukua hatua za awali kwa ajili ya uhifadhi wa ile mili na mambo mengine, na maelekezo ya serikali tukayapata kutokea kwa mkuu wa wilaya. Kuanzia hapo ndio tunaendelea nayo kwa ajili ya kuratibu shughuli nzima inayohusiana na mazishi au wapendwa wetu, watoto wetu wapendwa tuliowapoteza kwenye tukio hili la kupigwa na radi. Wito wangu ni kwa jamii husika ambayo tunaishi katika eneo hili, tushikamane kwa pamoja. Ili ni tukio ambalo ni sehemu ya ajali, kwa lugha za kitaalamu wao wanasema ni disaster, ambazo hazitarajiwi wala sio mpango wa mtu na wala hazimtokei mtu kwa sababu fulani. Zinatokea tu kwa mtu yoyote kadri ambavyo vitakavyokuwa vimeamua kutokea. Kwa hiyo naiomba jamii hii kadri tukio lilivyotokea jana, kwa mshikamano tuliouonyesha, Mpaka sasa hivi na tunavyoendelea, kwa kweli nawashukuru sana jamii hii, kwa sababu wale ni watoto wetu wote. Japokuwa ni tukio limetokea kwenye familia hii, lakini wale ni watoto wetu. Kwa kuwa limetuhuzunisha wote, tunaomba sana mshikamano, upendo, amani na utulivu kwenye kipindi hiki kigumu ambacho tumekutana nacho sisi kama wananchi wa mtaa huu wa Bulola A, tuweze kufanikisha tukio hili. Na naomba niwape taarifa, serikali tayari imechukua hatamu na imetoa maelekezo, itatuhudumia kwenye msiba huu kwa maana ya gharama za mazishi, kwa kutufadhili kwa maana ya majeneza mawili ya wale watoto, chakula, usafiri. Kwa hiyo serikali yetu pendwa iko pamoja na sisi kwenye hili. Ndugu zangu, wananchi wenzangu wa mtaa huu, inaponyesha mvua, tunaomba tusikae chini ya miti na tusifanye shughuli zozote zinazohusiana na moto chini ya miti. Radi zina mahusiano ya kitaalamu ambayo wataalamu wanaweza wakayafafanua sana katika hali hiyo. Kwa hiyo tunaomba tuchukue tahadhari mvua zinaponyesha, tuwaangalie watoto wetu, tuwaweke kwenye maeneo ambayo ni salama ili tuepushe madhara ambayo yanaweza kujitokeza kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa ambayo tumeona kama yametokea hapa.
Mashuhuda wa tukio hilo wamesema walifika eneo la tukio na wakakuta watoto hao wakiwa tayari wamefariki pembezoni mwa mti ambao kwa chini yake walipokuwa wakitumia kuandalia chakula.
Bodaboda. Sasa wakati nakuja hapa, wakati nafika pale kijiweni, baadaye kuna wanafunzi wakawa wameniita, wakaniambia kwamba kuna tukio limetokea hapo, kuna watoto naona wameanguka chini pale. Sasa mimi kama kamanda wa vikosi vya ulinzi na usalama mtaa Bulola A, nikabidi niwashe pikipiki yangu nikafika kwenye eneo la tukio mapema. Nilipofika hapa nikakuta kweli miili ilikuwepo hapo, watoto wameanguka hapo. Naona kwa mtazamo tu haraka haraka, nilipofika pale nikaona walikuwa wanapika hapo. Sasa wakati walipokuwa wanapika na mama na bibi yao, na yeye alikuwa yuko pembeni, naona alikuwa anaokota okota vikuni kuni kuna nini, kwa sababu kutokana na mazingira jinsi unavyoyaona yalivyo, nahisi kuweka ndani ili kuondokana na masuala ya mvua, si unajua mambo ya mvua. Sasa baadaye ndo yule mama kipindi anaokota okota vikuni, naona radi ilipopiga ikawapiga wale watoto.
Kwa majina anaitwa Veronica Marmo, ni mkazi wa Bulola A, kata ya Buswelu. Taarifa hii nimeipata jana mchana mida ya saa 9 kasoro, nikitaarifiwa na mwenzangu kwamba mtaani kuna shida, kuna radi zimepiga sana japokuwa mvua haikuwepo, na jirani yangu amepata tatizo, radi imepiga watoto wake wamefariki. Kwa hiyo nilipata mshtuko kwa kuwa mimi nilikuwa kazini, kama binadamu inaumiza sana. Kwa hivyo baada ya hapo jioni nilipotoka kazini nilifika hapa mida ya saa 1:30 kwa ajili ya kuona kile kilichotokea.
Kwa majina naitwa Abeli Filipo Milambo. Tangu nizaliwe nilikuwa sijaona tukio kama hili. Limenishangaza sana. Ndugu wananchi, nina huzuni mkubwa. Nawaomba tushirikiane kabisa, tuwe pamoja. Watoto nawafahamu, ni majirani yangu. Tulikuwa tunaishi nao vizuri tu, walikuwa hawana shida yoyote. Majanga yamewapata, yani tumesikitika sana wananchi.